Zaidi ya watu milioni 18 wameambukizwa virusi vya korona hapa Marekani, huku visa vya maambukizi vikiendelea kuongezeka kote nchini. Hii ni kulingana na hesabu ya chuo kikuu cha Johns Hopkins hapa Marekani. Marekani inaongoza kote duniani kwa idadi ya watu walioambukizwa virusi vya korona na vifo. Jumla ya watu milioni 18 wamethibitishwa kuambukizwa korona kufikia Jumatatu jioni na zaidi ya watu 319,000 kufariki. Maambukizi yameongezeka katika jimbo la California siku chache baada ya sikukuu ya Thanksgiving. Kufikia sasa watu milioni 1.9 wameambukizwa korona na 22,000 kufariki kutokana na virusi hivyo katika jimbo la California. Watu kadhaa wanaambukizwa kila siku. Gavana wa jimbo hilo Gavin Newsom ameonya kwamba hali ya maambukizi inaendelea kuwa mbaya sana na kuwataka wakazi kuheshimu maagizo ya maafisa wa afya. Amesema kwamba amri aliyotangaza ya watu kusalia nyumbani kwao ili kudhibiti maambukizi huenda ikaendelea kutumika. Huu ndio mwaka katika historia ya Marekani ambapo imerekodi idadi ya juu sana ya vifo hasa kutokana na virusi vya korona. Wataalamu wanasema kwamba huenda zaidi ya watu milioni 3 wakafariki dunia mwaka huu. Hali ya wasiwasi na taharuki inazidi kuongezeka katika nchi nyingi baada ya zaidi ya mataifa 40 kusitisha safari za ndege kuelekea na kutoka Uingereza na Afrika Kusini kuanzia Jumatatu. Hatua ya kusitisha safari hizo inatokana na kugunduliwa aina mpya ya virusi vya korona. Shirika la Afya Duniani WHO imesema kwamba maambukizi ya aina hiyo ya virusi vipya ni ya haraka zaidi, lakini haijafahamika iwapo vinasababisha mtu kuwa mgonjwa zaidi au kuwepo na vifo zaidi. Abdu Shakur Abud ana ripoti kamili.
Mataifa zaidi yanasitisha safari za ndege kutoka Uingereza na Afrika Kusini hii leo, yakihofia kuenea kwa virusi hivyo vipya na kusababisha mamilioni ya wasafiri kukwama kwenye viwanja vya ndege na wakuu wa serikali mbalimbali kukutana kuzungumzia hatua mpya za kuchukuliwa. Maafisa wa shirika la afya duniani WHO kanda ya Ulaya wanakutana hii leo kupanga mikakati ya kukabiliana na virusi hivi vipya. Na mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Tedros Adhanom Ghebreyesus anasema wamearifiwa na Uingereza na Afrika Kusini kuhusu kugunduliwa kwa virusi hivyo vipya vya corona.
South Africa and the United Kingdom. Viruses mutate over time. That's natural and expected.
Kubadilika umbo la virusi ni jambo la kawaida muda unavyokwenda mbele.
Variant transmits more easily.
Uingereza imeripoti kwamba virusi vipya vinaambukizwa kwa haraka zaidi, lakini hakuna ushahidi hadi sasa kwamba vinaweza kusababisha vifo au magonjwa mabaya zaidi.
There is no evidence so far that it's more likely to cause severe disease or mortality.
Hatua za ghafla zilizochukuliwa zimesababisha familia na wasafiri kote duniani kuingia katika hali ya taharuki wanapojitayarisha kurudi nyumbani kwa ajili ya siku kuu ya Krismasi. Marekani imekubaliana na mashirika ya ndege kuwapima kwanza abiria kabla ya kuruhusiwa kusafiri. Usafiri wa magari, treni na malori ya bidhaa umesitishwa pia kuvuka kwenye kituo cha mpaka cha Dover Uingereza na Calais huko Ufaransa, na kusababisha milolongo mikubwa ya magari na malori na kusitisha pia usafiri wa treni. Maabiria sawa wanaendesha malori wanahofia hawatawasili nyumbani kusherehekea Krismasi, kama anavyoeleza Stanislaw Obrich kutoka Poland aliyekwama kwenye mpaka wa Dover huko Uingereza.
I have three children, wife.
Mimi nina watoto watano na mke na wananisubiri nifike kwa ajili ya Christmas. Christmas nchini Poland ni sikukuu maalum, ni mchanganyiko wa kidini na kitamaduni. Ni vigumu sana kwa sisi kutoka Poland kutokuwa nyumbani wakati huu.
Huko Uingereza watu wamekimbilia madukani kutafuta chakula kwa hofu kwamba kutakuwa na upungufu mkubwa wa bidhaa muhimu. Wanasayansi wa Uingereza waligundua kwanza virusi hivi vipya mwezi Septemba huko kusini mashariki mwa nchi, na mshauri mkuu wa sayansi wa serikali Patrick Vallance anasema kufikia Disemba 6, asilimia 60 ya watu walioambukizwa mjini London waliambukizwa kutokana na virusi hivyo vipya. Wanasayansi wanaamini kuna aina 9 virusi vipya vilivyoanza kujitokeza hivi sasa kutokana na virusi vya korona, na vimetokea wakati kuna matumaini ya kudhibiti ugonjwa huo kutokana na chanjo zinazoanza kupewa watu katika nchi mbalimbali. Uğur Şahin, mwasisi mwenza wa kampuni ya BioNTech iliyotengeneza chanjo inayotumiwa hivi sasa, anasema wana matumaini makubwa chanjo yao itafaa dhidi ya virusi vipya.
The likelihood that our vaccine works, as I said, is, yeah, so as a scientist, you
Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Hii ni Duniani Leo. Hali ya wasiwasi inaendelea kuongezeka Somalia kufuatia hatua ya
He! Hii ni bei yake au macho yangu?
Ni bei yake wala si macho yako.
Wow, that's a low price. Oh my God. Hata cartridge ni low price tu.
Ni bei zetu za kila siku.
No, can't wait. Naomba cartridge, naomba rim na counter book za 5 star.
Toner, card readers, desktop and laptop, printers and projectors, Masmin, printways and stationaries.